Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nataka kuwaletea pishi jingine, jinsi ya kupika bajia za viazi. Na kabla sijaendelea, msisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni, kama wewe ni mwenyeji basi like hii video kama umeipenda. Chukua viazi vyako, hivyo ni viazi vyangu nusu kilo, yani nusu pound. Vimenye vizuri na ukate slice kama hivyo unavyoona. Hakikisha zisiwe nene wala zisiwe nyembamba sana. Ukimaliza weka pembeni, chukua unga wako wa dengu, yani gram flour na manjano, watu pamoja na kitunguu saumu na tangawizi, kwa sababu unga huu una harufu sana, pamoja na chumvi kwa ajili ya testi. Changanya mchanganyiko wako wote na mpaka upate. Na nimeweka majani kidogo ya limao. Narudia tena, unga wa dengu una harufu na hivyo washinda watu wengi. Usiweke spice zako nyingi ili upate ladha halisi ya dengu. Anza kuweka maji yako taratibu mpaka utapopata lile rojo ambalo linatakiwa. Hakikisha lisiwe jepesi wala lisiwe nzito sana. Narudia tena, kama umependa video hii basi like sana vile unavyoweza. Baada ya hapo, chukua vile viazi vyako na uvitie kwenye ule mchanganyiko, huku mafuta yako yakiwa yanapata moto. Hakikisha umepaka viazi vyako vyote mpaka vimepakika mchanganyiko huo, na uviache kama dakika 5 ili vimarinate. Baada ya mafuta yangu kupata moto, nitaanza kuweka viazi vyangu. Hakikisha umekiweka kimoja kimoja ili kisiweze kushikana na kingine, hata kikishikana iwe rahisi kutoa. Baada ya hapo, acha vipikike vizuri, kwa sababu viazi vyako ni vibichi kama vile unavyochuma chips. Moto wako usiwe mwingi wala usiwe mdogo sana. Baada ya hapo, koroga mpaka pale utapopata rangi unaoitaka. Kama mnavyoona, bajia zangu zimekwiva na nitatoa na nitaweka kwenye chujio kwa ajili ya mafuta na nitaweka pembeni. Fanya hivyo mpaka umalize prosesi yote. Na baada ya kumaliza bajia zako kutoa kwenye moto, utaacha zipoe kama mnavyoona, tamu sana. Chakula hiki ni kitamu kwa chai. Basi niwaage na kusema bye bye.